This Sunday, Prophet Stephen Juma, guided by God, has prepared a name dedication service.
Be careful na ile jina umeitwa.
Be careful with the name that you are being given.
Nataka jina lako libadilike leo.
Every chain, every curse that is upon your name shall be broken, and your life will change for the better.
Kuna watu wametamani kwenda mbali. Kuna watu wametamani kufanya mambo makubwa. Lakini mambo makubwa huwa hayatendeki. Nataka nikusaidie mahali. Kuna majina ingine ina mikosi. Sema ina mikosi. Lazima nibadilishe majina. Mtazamaji wa runinga ya Tinker TV,
The viewer of Tinker TV,
ni siku kuu sana.
Is a greater day.
Ni siku kubwa sana.
Is a bigger day.
Kwa ajili yako
because of you
na mahali ulipo.
And where you are.
Nachukua fursa hii
I want to take this opportunity
kukaribisha kwa ibada.
To welcome you to the service.
Na ibada hii imeandaliwa kwa ajili yako.
And this service, It has been prepared because of you.
Na hii ibada iko kwa ajili yako.
And this service, It is because of you.
Na hii ibada inataka ifanyike kwa maisha yako.
And this service, It needs something to be done in your life.
Kwenye maisha ya watu wengi,
In the life of every person,
hawajajua ni nini 100% imewakula.
They have not known what is eating them in 100% way.
Lakini leo nataka nikusaidie.
But today, I want to help you.
Watu walio Mombasa, watu walio Kenya nzima,
People in Mombasa, people in every corner of Kenya,
choma fare, choma shida.
Spend money and kick away the problem.
Anza kusafiri.
Start traveling.
Tukutane hapa.
We meet here.
Hapa, hapa.
Here, here.
Hapa kwa madhabahu haya.
Here in this altar.
Tarehe 9.
On 9th,
nitakuwa na ibada ya dedication ya majina.
I will be having a service of dedication of names.
Mungu nilipokuwa naomba,
When I was praying,
Mungu akawa ananizungumzia.
And God was speaking to me.
Akaniambia, look at this side.
Akaniambia kwamba angalia upande.
Bwana akaniambia,
And God told me,
kuna watu majina yao yaliharibiwa.
There are people, their name were destroyed.
Walichukua majina yako wakaenda wakaharibu.
They took your names and they destroyed.
So unapata hiyo jina unaitumia.
And so you say that name that you are using,
lakini hiyo jina halikusaidii.
But it does not help you.
Unatumia jina liko na mikosi.
You are using a name with misfortunes.
Usikose hiyo ibada.
Don't miss that service.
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 Kwa maana ibada hiyo imeandaliwa kwa ajili yako.
Because it has been prepared because of you.
Na tarehe 8
Now, on 8th,
nitakuwa na ibada hapa kanisani, itakuwa Saturday.
I'll be having a service here on Saturday.
Kwa wale wageni wanatoka mbali wote.
For those people who are coming visitors every corner,
Haujawahi zaa?
You have never gotten a child.
Haujawahi oleka?
You have never been married before.
Haujawahi zaa?
You have never gotten any child.
Maisha yako yote.
In all entire of your life.
Haujawahi oleka.
You have never gotten a marriage.
Ukaenjoy ndoa.
So that you can enjoy the marriage.
Ama hujawahi fanya kazi.
Or you have never worked.
Ile kazi ulisomea.
The work that you were educated on.
Sasa, mko na offer.
and so, You have an offer.
Tutaanza, nitakuwa na ibada Sunday.
We shall be having a service on Sunday.
Na Saturday nitakuwa naombea wale watu.
And Saturday I will be praying for those people.
Mungu wa mbinguni akubariki.
May God of heaven bless you.
Mungu wa mbinguni akubariki.
And God of heaven bless you.
Naitwa Prophet Steve.
I'm called Prophet Stephen.
Amen.
Maji Mazuri Gospel Church is located at Nairobi, Komarock, Stage 18, behind Ruby's Petrol Station, beside Accurate Schools.